Shirika la masoko ya Kariakoo limewasimamisha kazi maafisa wawili wa idara ya manunuzi kwa tuhuma za kufanya manunuzi kinyume cha sheria ya manunuzi. Meneja mkuu wa shirika hilo Edson Kipsi amewataja waliosimamishwa kazi ni mkuu wa kitengo cha manunuzi wa shirika hilo Matias Mbafu na msaidizi wake Henrika Kawili. Kipsi amesema maafisa hao wanatuhumiwa kugushi saini ya meneja mkuu ili waweze kununua mafuta ya jenereta na vifaa vingine, na uchunguzi wa tuhuma hizo unaendelea.
Mkuu wa kitengo cha manunuzi anajaribu kujiandikia ili aende Jipsa akachukue mafuta bila kufuata utaratibu wa manunuzi unavyotakiwa. Kupitia kile kitengo akawa sehemu ambayo atakiwa aweke sahihi manager wa shirika akawa amesaini yeye, na sehemu ambayo anatakiwa kusaini yeye akasaini mtumishi mwingine kutoka kwenye idara ile ya manunuzi. Sasa baada ya ufuatiliaji, hizo dokumenti walijiwekea sahihi bila ruhusa ya manager zikawa zimepatikana.
Mamlaka.